Sana. Jana pale nimepita, nimekuona ukiwa na wale wadada ukiwalingania. Ulikuwa ukiwapa maneno ya Mwenyezi Mungu. Niliwasikiliza sana, lakini hamkuniona. Yaani hakika sasa hivi nafurahi sana kwa mabadiliko yako. Sasa hivi yani Mungu ni mwema kwa kweli. Umebadilika sana. Yaani nakuombea Mwenyezi Mungu akuzidishie hivyo hivyo.
Insha Allah, pasipo na wewe pia jitihada zako na nusura za Mwenyezi Mungu pia nisingefikia hapa nilipofikia.
Lakini pia Mungu ndo kataka zaidi. Sababu bila yeye sidhani kama ungebadilika.
Kweli.
Basi sawa, wacha mimi nirudi nyumbani.
Samahani lakini. Samahani. Unajua kiukweli kuna muda nikikaa hivi na wewe kuna hali fulani hapo mimi mwenyewe binafsi nakuwa najihisi. Siwezi kusema kwamba nizunguke sana, lakini kiukweli kama mtoto wa Kiislamu na yeye Muislamu mwenzangu nimetokea sana kukupenda.
Umetokea kunipenda. Sio mbaya. Sababu ni mtoto wa Kiislamu, unajua taratibu. Kwa hiyo unaweza ukafuatisha mambo yote, taratibu zote, ukamuita mkubwa, mkaenda nyumbani mkatoa barua. Sio kikwazo.
Sawa, lakini na jambo lingine hapo kidogo. Unajua mimi bwana, kipindi nipo katika mambo yangu ni muda mrefu kidogo. Yaani sawa sawa ni simba ambaye amefungwa hajala nyama muda mrefu. Kwa hiyo akitoka anakuwa ni simba mwenye njaa kali. Kuna haya pia inasema man satara muslima satarallahu yaumul qiyama. Yaani hakika mwenye kustiri Muislamu mwenzake na Mwenyezi Mungu naye atamstiri siku ya Kiyama.
Yaani unataka nikustiri kwenye, yani kwa namna gani labda?
Yaani kiufupi za mimi nilikuwa nataka penzi lako.
Subhanallah. Yaani wewe ndio umebadilika. Unaongea maneno ya kuikaribia zinaa. Basi kama nilivyokuambia mwanzo, kama umenipenda mimi kweli, basi fuata taratibu zote. Njoo nyumbani, ita watu wakubwa ambao watakaweza kukusindikiza kwa babangu, kisha utoe barua. Na pia tufunge ndoa, niwe tu wa moja kwa moja wa halali.
Basi sawa, nimekuelewa.
Nashukuru kama umenielewa.
Nimekuja mpenzi wangu, naomba unisamehe. Nimekuja kuomba msamaha. Naomba unielewe.
Nikusamehe kitu gani? Mwanaume ambaye nilikupenda, nilikuamini 100%. Kitendo ambacho kuja kunifanyia, sina imani na wewe kabisa. Na siwezi nikakuamini. Unaniambia eti huna mwanamke. Yule ni nani?
Yule
Ni nani yako? Sema.
Yule mimi ni jirani tu pale, jirani yangu tu. Yaani ni jirani kama jirani wengine tu. Na sijafanya chochote na yule, sijafanya naye chochote. Endelea.
Kama hamna chochote, ni jirani yako. Naomba twende mimi na wewe mguu kwa mguu. Ukamwambie kabisa na mpenzi wangu. Kama kweli unataka kuniaminisha mimi unanipenda, tuondoke. Kama kweli ni jirani yako, tuondoke, usinitumbulie macho yako.
Bwana ndugu yangu, nikasema nikutoe ndani kutokana na hii hali ya hewa ya joto unavyoliona sasa hivi. Tukasema tukakaa ndani humo tutakuwa mishkaki.
Kabisa kabisa.
Nikasema ngoja nikutoe pale ili nikulete hapa. Tuje kuzungumza hapa nje. Sasa ndugu yangu, nisizunguke sana. Mimi nilikuwa na jambo nataka nikueleze ili unisaidie, kwa sababu ni kakaangu, wewe ni kila kitu ambacho unaweza ukanisaidia mimi hili swala. Maana kuna binti mimi nilimpata. Nia yangu mimi niende na 442. Yaani nifanye attacking, nipige, nimbomoe, kisha nitembee.
Lakini bwana yule binti mimi ananipa masharti, alafu ukicheki unajua ostazati, oh tusifanye hivyo tusizini, si unajua nini, tuoe unioe. Kwa mimi nimeshaongea naye yule binti. Nimekuja na hii barua.
Ase.
Upeleke kwa mzee mmoja pale Msoveti, ndo binti yupo pale. Unisaidie, mimi nataka nioe ndugu yangu.
Sawa, mimi swala nitalifanyia kazi. Nitamwambia na dada, umeona, nitajulisha na ndugu zetu wengine ili mradi jambo liende vizuri. Umeona? Yaani usiwe na wasi kabisa, kwa sababu sijafikiria kabisa kama utataka kuoa. Eh? Umefikiria nini?
Ndio hivyo tu kaka, wewe elewa hivyo. Basi sawa, cha kuzingatia kwenye shughuli usinimwagie matope.
Unajitetea eh? Unakumbuka ulinifanya nini mdogo wangu eh?
Mimi nakuomba bwana, nakuomba.
Mdogo wangu. Basi siwezi nikakuchafua.
Basi sawa, nafikiri mimi wacha nielekee hivi mara moja.
Basi sawa.
Sasa ndugu yangu, acha basi mimi nielekee kwenye harakati nyingine.
Haya, na ili swala nakwambieje?
Wewe lifikishe hilo jambo.
Leo leo la moto moto lazima nilifikishe, kwa sababu jambo la moto lipeleke la moto.
Aswa, basi sawa, acha mimi nielekee hapo.
Haya bwana.
Haya.
Basi sawa. Haya bwana.
Sasa unaogeshwa, unajiogesha. Sasa utulie.
Mawe.
Oga kipenzi changu.
Maji mazuri hivi.
Ndio maji yamewekwa virutubisho vyote. Kuna iliki humo, mdarasini.
Nalegea nikitazama yako macho, yako macho. Nalegea ikigusana yangu na yako. Tia sabuni bwana niogeshe.
Wewe tena umenogewa.
Tia bwana, hey.
Kata sasa. Umenogewa.
Sana. Yaani
Sema hivi, naondoka kuanzia leo, kila mtu afanye maisha yake. Sahau kuhusu mimi.
mambo asifikie huko.
Hivyo mimi naondoka.
Mke wangu
Ushatakata.
Tayari. Ndio mara hii tu.
Mimi ndo mwenye maamuzi. Kwa hiyo sasa huyo alomfuata mama yangu kwamba atafanyaje yani? Umeelewa? Nimependa sehemu, nimependa mimi, sio mama yangu. Hakuna mtu ananiingilia kwenye mahusiano yangu mimi. Nikipenda sehemu nimependa, nimekwambia sikutaki, sikuhitaji. Umeelewa? Yaani iwe mwisho na mwanzo. Kwa hiyo tusifuatiliane kihivyo. Alafu hizo habari za kwenda kwa mama yangu mimi nishakukataa, ni mimi. Sitaki uende kwa ndugu zangu. Sikuhitaji, sitaki kukuona. Alafu nisikilize. Nitakufanya kitu kibaya hutoamini. Hii mara ya pili nakwambia. Tumeelewana? Narudia mara ya pili. Hii kauli nakwambia hii mara ya pili. Marufuku kwenda kwa ndugu zangu kuniambia si maneno yako. Sipendi. Tumeelewana? Usinitumbulie macho naongea na wewe. Hii mwisho na mwanzo. Tumeelewana?
Ah, jamani. Ah, sasa.
Nafsi yangu nilikupa uitunze mpenzi, na sasa jiji zikakuchanganya mapenzi ukasariti na ukanikana, ukaniacha dunia ikiniandama. Kuwa nawe tena itowezekana mpenzi, shampata ambaye tunapendana. Majeraha makubwa yenye adui moyoni, mimi nishamuachia Maulana. Oh.
Mungu nisamehe, sirudi tena. Shetani tu alinipitia.
Nisikize Subira, nakwambia kitu kimoja. Mimi nishakuacha tayari. Na ndio maana sikutaka kukuumiza, sikutaka kukufanya lolote lile ambalo lilokuwa baya. Si ushanielewa? Umeniumiza sana moyo wangu. Na wewe ulikuwa ni mke wangu ambaye ni wa halali kabisa. Lakini vitima ambavyo ulivyokuwa unanifanyia mara ya kwanza, hata angelikuwa mwanaume mwingine angeumia sana. Mimi nimeona nisiforce furaha, nikawabwata nimchukue mtu mwingine niishi naye nyumbani. Sina haja ya kuwa na wewe tena.
Nimejirekebisha mume wangu, sirudii tena na kuahidi.
Hicho kitu hakipo. Nielewe. Na kuomba uondoke, chukua begi lako uende. Wewe si ulikuwa kwa bwana wako kule? Wewe sana kulea vizuri, amekuhudumia, amekununulia simu na kufanya kila kitu. Nenda kule, mimi sina azi tena kuwa na wewe. Yaani siwezi kuwa na wewe tena. Naomba uende, chukua begi lako uondoke. Ulikuwa unataka nini kwangu?
Si umeambiwa nenda, ondoka.
Ondoka mama. Niogeshe mpenzi wangu.
Ondoka bibi, usitweke nzi wa kijana.
Ah.
Karibu sana bwana.
Asante sana mzee wangu.
Habari vipi bwana?
Tunamshukuru Mungu.
Karibu sana.
Tunamshukuru Mungu. Asante sana.
Ehe.
Mzee bwana, mimi nimekuja.
Ehe.
Bwana mzee, mimi nina jambo moja. Bwana mzee, sisi tunataka tuje kutia posa kwako, kwa binti yako
Zai zai.
Zai. Kwa sababu nimeongea na kijana wangu, amesema umeongea kila kitu, nikaona nikakaa na kijana wangu. Haya, umeongea naye mnafanyeje? 1 2 3. Kwa hiyo mzee, tumekuja kila kitu tumekiandaa. Swala barua na nini, kila kitu kipo sawa. Na naamini mdogo wangu hana shida kwa sababu ana mambo ya kuchezea chezea ovyo. Na ndio maana nikalikazana ili swala ili mradi tujue tufanyeje, tutoe posa. Na ndio maana nikaja kama mshenga ili mradi ili jambo tufanyeje, tumalize. Kweli kabisa. Na mzigo wenyewe mzee, bila kuchelewesha, ni uwapo wangu bwana.
Ah, sawa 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 sawa, haina tabu kwa sababu hata ukiangalia sana kidini, ndoa ni jambo moja zuri sana, jambo moja la ibada kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo amefanya vizuri sana.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo nitamuuliza kijana wangu, ataponielewa basi takupa jibu.
Basi sawa mzee wangu, haina shida. Heri.
Ila nipe namba zako kwanza, maanake hata kama nitakapopata jibu nikufahamishe vizuri.
Mzee Msovieti. Basi sawa mzee wangu. Tunataka tukaribie kwenye familia yako mzee.
Sawa, vizuri tu.
Tushakuwa ndugu sasa mzee. Basi sawa Miss B, niende zangu.
Haya, karibu sana, karibu sana.
Haya. Haya, kila laheri mzee wangu.
Haya, haya.
Haya.
Haya, karibu sana, karibu sana.
Haya mzee wangu. Haya mzee wangu.